Mwanaume tajiri alimkataa mtoto wake eti kwa sababu huyo mtoto wake alikuwa ni maskini. Baada ya muda kupita, kitu ambacho kilimtokea kikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey. Kila siku na kusimulia makala mbalimbali za kuelimisha ambazo kamwe zitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Basi siku moja kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana tena sana. Asubuhi na mapema kuna binti alienda kugonga mlango. Mzee alipofungua, alifungua kwa jazba kubwa sana kwamba ni nani ananisumbua asubuhi hii yote? We nani? Yule binti akajitambulisha, akasema, sore, inawezekana ikawa ni taarifa kubwa sana kwako, lakini mimi ni mtoto wako. Yule mzee akasema, wamekuja watoto zaidi ya 7 huu mwezi, wote wanasema ni watoto wangu, ni muamini nani? Kwa sasa sihitaji kupokea mtoto yoyote yule na sina mtoto kama wewe. Huyu binti akasema, inawezekana itakuwa ni vigumu sana kuniamini kwa sababu mamangu mzazi kabla hajafariki alishia kuniambia kwamba babangu ni wewe, na aliniachia hizi picha ikiwa kama uthibitisho kwamba wewe ukiziona hizi picha utanifahamu mimi ni nani. Mzee akazichukua zile picha akasema, oh, Linda, Linda ni mamako mzazi. Yule binti akasema, ya, Linda ni mamangu mzazi, alifariki muda mrefu sana, na mimi sasa nimekuwa, nilikuwa nahitaji kupata furaha ya baba, nimekutafuta babangu. Yule mzee akasema, ya, Linda namfahamu, ila Linda ni mpumbavu kama ulivyo mpumbavu wewe. Nilimpa pesa kwa ajili ya kutoa mimba, lakini yeye akaitunza na haya ndo matokeo yake. Kwa hiyo wewe na mamako wote ni wapumbavu. Kwa ujinga wake mimi sihitaji kulea mtoto, wewe sio mtoto wangu. Huyu binti maneno haya yalimuuma sana, akawa hana namna, hana cha kufanya. Akaamini kama nimekataliwa basi sio kesi. Nilihitaji kupata furaha, nilihitaji kupata faraja kutoka kwa baba. Kama baba yangu hanitaki, sina namna. Yule mzee akafunga mlango na binti akaanza kuondoka kwa unyonge, akiwa na maumivu makubwa sana katika moyo wake. Basi bana, Waswahili wanasema Mungu sio Athumani na Mungu hatokei katika ukoo wenu bro. Siku iliyofuata huyu mzee tajiri ambaye alimkataa mtoto wake alihitajika kukutana na mtu mmoja muhimu sana, mtu ambaye anaheshimika sana katika nchi yao. Basi siku iliyofika akaenda kukutana naye katika moja kati ya restaurant kubwa na ni nzuri sana. Ndani ya hiyo restaurant ndiyo sehemu ambayo hawa wawili walihitaji kukutana. Yaani huyu mzee ambaye alimkataa mtoto wake na huyo mfanyabiashara mkubwa na mtu ambaye anaheshimika sana katika nchi yao ndo sehemu ambayo walihitaji kukutana. Kweli wakafika kwa pamoja, wakasalimiana, wakafurahi kwa pamoja, wakawa wameketi kwa ajili ya kuzungumza masuala yao ya biashara. Ndani ya muda mchache yule mtoto aliyemkataa, kumbe katika hiyo restaurant anafanya kazi kama mhudumu. Akawa anapita pembeni yake, huyo anaendelea kuhudumia. Huyu mzee alishtuka sana kwamba huyu binti niliyemkataa ina maana hapa ndo anafanya kazi au bado anaendelea kunipeleleza. Basi yule mfanyabiashara mwenzake akamwomba radhi kwamba naomba dakika moja narudi sasa hivi. Muda huo ambao aliomba radhi kutoka, alienda kwa yule waiter akamfuata akamwambia, wewe unanitafuta nini wewe? Ina maana hadi huku umenifuata? Anyway, pale mimi na kikao muhimu sana, kwa hiyo sihitaji uniletee upumbavu wako. Uje sijui baba, sijui natafuta babangu, babangu sijui nakutafuta, sitaki kusikia huo upumbavu. Wewe ni mpumbavu, wewe ni mshenzi kama alivyokuwa mamako. Naomba uniache. Kijana, umenielewa? Sihitaji mazungumzo na wewe, nina mkutano muhimu sana hapa. Yule binti akajitetea akasema, no, hapa mimi ni mfanyakazi muda mrefu sana na sijaja hapa kwa ajili yako. Yule mzee akasema, ndo nishakwambia hivyo, sihitaji unifuate uje uingilie mazungumzo yangu, nina mazungumzo muhimu sana na yule mfanyabiashara wangu. Kwa hiyo mzee akarudi akaenda akakaa katika kiti kile kile alichokuwa amekaa na kuendelea mazungumzo na huyu mfanyabiashara. Huyu mzee alikuwa ni mtu ambaye anaingiza pesa nyingi sana kupitia Bitcoin. Kwa hiyo hapo alikuwa anazungumza mambo ya mapesa, mambo ya pesa nyingi tena nyingi sana. Sasa huyu baba aliyemkataa mtoto wake akawa anahitaji kuzungumza na huyu mfanyabiashara mwingine kwamba ajoin naye, awe ni business partner wake ama awe ni mfanyabiashara ambaye wanashirikiana. Kwa sababu huyu mtu aliyekutana naye alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri sana katika masuala ya fedha. Kwa hiyo akaamini akimpata huyu Pesa zake zitakuwa katika mikono salama. Sasa wakazungumza sana na mwisho wa siku wakakubaliana kwamba watafanya kazi kwa pamoja. Sasa ikabidi waingie makubaliano kwamba huyu mgeni wa huyu mzee aliyemkataa mtoto wake wasaini makubaliano ili biashara ianze. Sasa mzee akapewa karatasi kwa ajili ya kutia sahihi ili biashara yao rasmi ifunguke na waingie katika partnership. Ndani ya sekunde chache kuna kitu ambacho kiliangushwa, kilimshtua sana huyu mzee. Kumbe huyu mzee ambaye alikuwa ni mgeni wa huyu baba aliyemkataa mtoto wake alikuwa na magonjwa ya moyo. Ina maana hicho kitu ambacho kilianguka kilimshtua sana kiasi kwamba huyu mzee akapoteza fahamu. Muda huo akaanguka chini na watu wakawa wanaomba msaada kwamba naomba muite ambulance ije imsaidie huyu mzee. Yule binti ambaye alidharaulika, yule binti ambaye alifukuzwa na babake, yule binti ambaye alikataliwa na babake mzazi, akawa amefika pale karibu na kusema kwamba ninaweza kumsaidia, naombeni nafasi, kwa pamoja tusogee pembeni ili apate nafasi. Yule mzee ambaye alimkataa mtoto wake akasema, wewe ondoka hapa, mpumbavu wa aina gani wewe? Una elimu gani ya kuweza kumsaidia huyu mtu? Huyu mtu anaumwa sana, kwa hiyo wewe kaa mbali. Yule binti bado akasisitiza kwamba jamani, naombeni nafasi, nina uwezo wa kumsaidia huyu baba, tunusuru maisha yake. Kweli bana, wakamwacha yule binti. Kumbe alikuwa ni binti ambaye pia taaluma ya afya anaifahamu vizuri. Kwa hiyo aliamini mtu kama huyu aliyezimia anahitaji kupata hewa safi, lakini pia anahitaji mapigo yake ya moyo yaweze kushtuka na azinduke awe kama kawaida. Kwa hiyo akawa anajisemesha hivi kwamba mtu kama huyu unamshika katikati ya kifua, unaminya katika nchi chache sana mara 30, ni lazima tu ataamka. Kwa hiyo binti akaanza kuminya katika kifua chake huku anahesabu 1, 2, 3, 4, 5. Mara ya kwanza ikafeli. Akajaribu kuangalia katika pua yake kuona kama pumzi anatoa, ilikuwa anaitoa pumzi kwa mbali sana, ikabidi ampe pumzi ya mdomoni, lakini baadaye tena akarejea kifuani, akampushi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yule mzee akashtuka, na aliposhtuka kila mtu alishangaa sana, kila mtu alimpongeza sana huyu mwanamke kwa kusaidia uhai wa huyu mfanyabiashara. Basi kweli bana, yule mfanyabiashara akanyenyuliwa na akawekwa katika kiti, lakini yule mwanamke akawa anaondoka kwa ajili ya kwenda kuita ambulance ili ije imchukue huyu mzee na ikamsaidie zaidi. Sasa hapa yule baba aliyemkataa mtoto wake akamfuata huyu binti na kumwambia kwamba wewe ni mtoto wangu, ni binti ambaye upo very smart, yani ni binti ambaye ukipata opportunity unaitumia, umeonyesha uwezo mkubwa sana, na mimi na mgeni wangu bila shaka tumekuamini. Sasa binti, samahani, nahitaji ni saini mkataba na huyu mzee kwa sababu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu ya kazi. Kwa hiyo naomba usiite ambulance, nifanikishie tu kwamba asaini huu mkataba kwa sababu huyu mzee umeokoa maisha yake. Kwa hiyo ukimwambia tuendelee na biashara ni lazima atakusikiliza pia. Kwa hiyo kama utaweza, naomba umwambie anisaidie kukamilisha kusaini huu mkataba, zeni mimi nitakusaidia wewe, kama unahitaji kitu chochote kile nitakusaidia. Huyu binti akamwambia babake mzazi aliyemkataa kwamba kila binti duniani, kila mtoto anatamani upendo wa mama na baba. Mimi nimeupata upendo wa mama, nilitamani sana upendo wa baba, lakini maisha yangu yote sikufanikiwa kupata upendo wa baba. Na pale ambapo nimehitaji upendo wako umenikataa, kwa hiyo nimekuwa sina jinsi kukubaliana na hichi ambacho leo kimenitokea. Na kuhusu maisha yangu, mimi maisha yangu nimeshazoea kuwa waiter, na inawezekana maisha yangu yote mpaka nafariki nitakuwa waiter, kwa sababu ni maisha ambayo yamenilea. Waiter ndo umenisaidia. Mimi leo nalipa ada ya chuo kupitia kazi hii ya waiter. Mimi ni mtu ambaye nasomea afya. Kwa hiyo kama unahisi mimi nimekufuata wewe kwa ajili ya maslahi, utakuwa umenikosea sana na utakuwa umekosea. Hicho unachokiwaza sicho sahihi. Huyu mzee akasema, naomba unisaidie kufanikisha hichi, nitakusaidia kukulipia ada, utamaliza chuo, utasoma chuo, utamaliza, utafanyiwa mahafali, kila gharama nitasimamia mimi. Naomba unisaidie huyu mzee asaini huu mkataba. Wakati huo yule mzee mgeni anamsikiliza huyu mfanyabiashara mwenzake nini ambacho anakiongea. Akagonga meza kwa nguvu na akasimama. Akasema, imetosha sasa, nimesikia kila kitu na mimi sitarajii kufanya biashara na wewe kwa future, kwa sababu wewe sio mtu mzuri, sio mtu wa kawaida. Nimekusikiliza sana kila kitu ambacho unazungumza, Kwa hiyo mimi sikuhitaji tena kuwa mfanyabiashara mwenzangu. Sasa baba aliyemkataa mtoto wake akakasirika sana, akaanza kutukana, wote nyinyi ni wapumbavu tu, haiwezekani. Mnaongea upumbavu gani hapa? Kama we mzee ulikuwa huna nia ya kufanya biashara na mimi ungesema tu, hamna issue yoyote ambayo unaweza kuniambia mimi nikakuelewa. Basi huyu mzee akakasirika, huyo akaondoka. Hapa akabaki yule mzee aliyesaidiwa na huyu binti aliyekataliwa na babake mzazi. Huyu mzee aliyesaidiwa akamtizama huyu binti akamwambia, wewe ni mtu muhimu sana katika jamii, ni mtu muhimu sana ambaye kila mtu inatakiwa kushikilia asikuache. Umenisaidia leo mimi na umeokoa maisha yangu. Ilikuwa ni vigumu sana kuweza kunusurika kwa muda mchache sana. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, ninayemiliki hisa kubwa sana katika moja kati ya chuo kikubwa sana hapa nchini kwetu, chuo cha afya. Sasa kwa sababu wewe pia ni binti ambaye umeonyesha uwezo mkubwa sana katika utabibu, nitakulipia ada kuanzia mwanzo wa masomo yako hadi pale ambapo utahitimu. Nina imani wewe ni dokta mtarajiwa. Kama leo umeokoa maisha yangu, basi kesho utaokoa maisha ya kizazi kijacho. Nashukuru sana kwa moyo wako, jisikie huru. Mzee akatoa business card akampa huyu binti, akasema kesho naomba unitafute, tujue jinsi gani utaanza masomo yako na kila kitu kuhusu ada na malipo yote mimi ndiye ambaye nitasimamia. Basi binti akapata bahati ya kukutana na mzee ambaye akaja kuwa ni muhimu sana katika maisha yake. Hakuwa baba yake, lakini alikuwa ni mtu aliyeweza kumsaidia maisha yake yote yaliyobaki. Na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Niachie maoni yako hapo chini kwamba kupitia makala hii ni kitu gani kikubwa muhimu na cha msingi umekipata. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.